Bana, Simba na Yanga wametofautiana alama 8 CAF Ranks msimu wa 2024 2025. Hii ni Dream Online TV, nyuma Mike Sports Lady Ray Kavishe, niko hapa basi kukupa update hizi za kimsingi sana ambazo zinatokea hususani katika anga zile za kimichezo. Ungana na mimi mwanzo mpaka tamati. Usisahau tu kusubscribe kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo basi kengele itakujia. Hakikisha kuwa unaibonyeza mara moja ili basi pale tunapokuwa tunaweka tu taarifa zetu unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata, wala unakuwa uchelewi kwa kuwa tupo updated kama ambavyo unaona mambo yanavyokwenda. Unaambiwa kwamba CAF Rank Club 2024 2025, Simba Sports Club na Yanga Sports Club tofauti yao ni alama 8 peke yake kwenye msimamo wa ubora wa vilabu barani Afrika. Nikwambie tu kwamba Simba inashikilia nafasi ya 7 ikiwa na alama 39, huku basi kwa upande wa Yanga iko nafasi ya 12 ikiwa na alama 31. Kwa hivyo tunaona hizo ni tofauti ya alama 8. Kwa hivyo kwa kuwa bado michuano inaendelea, Simba bado wapo pia kwenye michuano, Yanga wapo kwenye michuano, kila mmoja kwa nafasi yake. Basi atakayefanya vizuri ataendelea kujiinua, atakaye drop naye basi ataendelea kudrop. Yanga vipi atafanikiwa kufanya vizuri kumpiku Simba Sports Club? Vipi Simba ataendelea kufanya ya kwake kuendelea kubaki juu ya Yanga? Yote kwa yote kila kitu kinawezekana, kwa kuwa tunaona ni vilabu vyote ambavyo vinaendelea kufanya vizuri zaidi. Hebu niambie unatamani kitu gani? Kwa kuwa nikukumbushe tu kwamba the way Simba anafanya vizuri, the way Yanga anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hii ndio dhahiri shairi inatupelekea sisi Tanzania kutoa takriban vilabu vinne, na hii ni klabu ya Simba iliyaleta haya mafanikio misimu kadhaa iliyopita kwenye 2017 hivi. Kwa kuwa walikuwa wanafika hatua ya robo finali, basi wakawa wanaruhusiwa kupeleka vilabu vinne, viwili shirikisho, viwili ligi ya mabingwa, ambapo ingekuwa hajafanya vizuri kufika hatua ile ya robo finali, basi nikukumbushe tu kwamba vingeenda vilabu viwili peke yake, kimoja shirikisho na kimoja ligi ya mabingwa. Kwa sasa hivi wamepeleka vinne, japokuwa viwili tayari vimeisha ile hatua ya awali, ikizungumzia Azam pamoja na Coastal Union, lakini Simba na Yanga bado wanaendelea kupeta na kufanya vizuri. Kwa hivyo waendelee tu kufanya vizuri kwa ubora wao ili waendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa nafasi yake. Kwa kuwa tunaona nafasi ni nzuri, vilabu ni vingi sana, zaidi ya vilabu 100, lakini tunaona nafasi ambazo zipo hapo za Simba na Yanga bana. Nafasi kuwa nafasi ya 7 sio kazi rahisi, kuwa nafasi ya 12 sio kazi rahisi. Kwa hivyo tunaona ni vilabu ambavyo ni vikubwa na vinafanya vizuri. Pia tuseme congratulations kwao, waendelee kujitutumua, ushindani uendelee, kwa kuwa hii ndio chachu ya wao kufanya vizuri. Acha maoni yako hapo chini, itakuwa ndo kitu cha msingi. Pia kama umeipenda unaweza ukashare na wadau wengine ili waweze kupata taarifa hizi, lakini ukisubscribe na kulike utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Ray Kavishe kutokea hapa ndani ya Dream Online TV. Unaweza ukacheki na mimi on Instagram @Ray_Kavishe, Twitter Ray Kavishe, lakini pia TikTok Ray_Kavishe, Facebook Ray Kavishe, utanipata uko vizuri kabisa. Nikwambie tu endelea kustick na sisi. Bye bye.